Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, niliwaambia you people as Senior Dave fans, we are not going to rest until Dave apate justice. Not only Dave, but pia the tumuita aje Obanda and the rest. Bado DCI Frederick pia anataka justice. Njagi the same. So tukisema Senior Dave team, kuna watu wengi wanataka justice. But tukisema si tunyamaze kama sisi YouTubers, hatutakuwa tunasaidia. Guys, kuna watu wamekuwa wakisema tunataka sijui justice, we want justice, nini nini, tuende maandamano. I told you people, me I'm not going kuandamana. Sitaandamana maana sijui kwenye station iko na sitaandamana niende huko nishikwe. Last time you saw what Ndolo did. Wakati alifika kule station, si alikuwa anajaribu kutetea Dave. Mliona aliyekuwa ndani. So guys, the best thing maybe ni kuandamana kwa social media na muandamane ikiwezekana kwa maombi. So kuna record hapa. Hii record ni ya journalist, a senior journalist. Mtasikia sauti yake, of course he's going to introduce himself. Na hii message ni ya Senior Dave fans, Senior Dave team na wale wengine. As in kama unaelewa tu mambo na Senior Dave, hii message inakuhusu. Guys, ngoja tusikize message na muichukulie serious. So ukisikiza hii message, make sure you share this message ifikie kila mtu. Do we want justice for Senior Dave and the rest?
Hamjambo mafans wa Senior Dave, mimi ni mmoja wao, although huwa sitokezei kabisa. Mi ni senior international investigative journalist, na kuna kitu inaitwa katiba. Msidanganywe ni mtu kwa ya kwamba ukiongea ama ukiweka kitu kwa mtandao, kuna mtu anaweza kuja kukutisha na kukushika. Lazima muwe kabisa, muwe jasiri. And finally, lazima muelewe kwamba kama leo mmesikia yule mtu anaitwa Mwabili wa Huduma alikuwa ameshikiwa Tanzania. Mnajua aliwachiliwa namna gani? Because wameona kabisa social media wameingilia na wamepiga serikali ya Tanzania mpaka wakamrelease. Hiyo ilitokana na nini? Ilitokana na serikali ya Kenya. Hii ni vibaya sana, serikali vile inafanya, lazima it has to stop this with immediate effect, because we shall not sit down as the media and watch things going south and west east. We cannot tolerate this. Point number 2, naangalia zile headlines watu wa Senior Dave wanaweka. That is stupidity of the highest order. They must stop this. Once ukiweka kile kitu pale, macho yanaona, watu wanashtuka ukisema ati Senior Dave is dead. Where is the evidence? Kuna kitu inaitwa Media Evidence Act. Nataka kabisa wakome kuwa ni active wakiandika fake headlines. Tycoon and Elvis, stop this. We are watching you. Lazima tufanye as a team ya Senior Dave. Lakini ukiweka hizo vitu hapo, haujui tunaangalia na tumesomea kitu ya international investigation. Kwa hiyo so kuweka hiyo kitu, na ndio naona katika historia ya media hakuna mtu amewahi kushtaki TV evidence akaweza kufaulu. And in this matter, DCI Fred na Senior Dave, kila kitu mko nayo pale kwa video. Hizo ndio vitu nataka kuadvise, toeni hizo vitu zote mweke kwa flash disk. Wakati mnaenda mnaitishwa mnatoa, hata mnaweza kupatia watu wa IPOA. Si ati mkiitishwa mnakuja tu mnaanza kutoa simu. No. Kitu kama hiyo lazima iwe katika flash disk. Na usijaribu kuedit kitu chochote, maanake wanaweza kusema wanataka material yote. Lazima kila kitu iwe hivyo, hata kama ni GB 10 lazima iwe hivyo katika Media Evidence Act. Ile issue nyingine, nyinyi watu wanaitwa YouTubers Mnafanya na Senior Dave, where are you? Itakuwa tu YouTubers ni kama wawili watatu wale tunaona wanakuwa concerned na Senior Dave. It is wrong. Yani itakuwa kila mtu anapalilia tumbo yake tu. Kazi yenu tu ni kusema ati oh, changeni changeni. Mnachangiwa mkifanya nini kama mwezi kusimama na mwenzenu? Na hii kitu tuliona wakati mtu anaitwa Pastor Show alishikwa. Stop this, wacheni kujipenda. Itakuwa sisi fans hapo ndio tunakuwa tunahangaika, tunasumbuka, tukahangaika akili, lakini nyinyi hakuna kitu mnachangia pale. Mitandao yenu inafanya nini? Stop this. Lazima kabisa hii serikali ielewe kwamba tuko katika digital world na saa hii tunaishi katika global village. Kitu inafanyika dakika moja na ikiwekwa katika mitandao in less than 5 minutes imeenda globally, kila mtu ulimwengu anaona hizi vitu. And that is why unaona channel kama hii ya Senior Dave iko na watu kutoka Amerika, iko na fans kutoka Amerika, Canada, Saudi Arabia, everywhere in the whole world, because this is social media. Wake up, na lazima muone ile issue nyingine. These stupid OCS should know that we are following, na itabidi watu waamuke, wajue huyu ni mtu mbaya sana, huyu OCS is a criminal, a drug trafficker, and he does with the human trafficking. This should stop. Maanake nimeangalia, nimejaribu kumonitor as an investigator, naangalia pale ile behavior Kibeti yako nayo ndiko na OCS na ndiko na huyu mtu alipatikana pale, sio anaitwa Onyanja. OCPD is included and you IPOA, we don't want to see this. Tulikasirika sana vile Senior Dave alishikwa mbele yenu, sasa tunasumbuka. Why? Denu, Dennis, what are you doing? You were armed, you had those handcuffs. Yani unaangalia Senior Dave anaenda kushikwa pale, yet evidence iko pale. Mnasema mambo ya kotini, mambo ya kotini. And ukisema mambo ya wewe Dennis, wakati unasema ati Fred alikosa, stop this, we know the law. Kuna kitu inaitwa lazima kabisa uangalie life yako kwanza, safety yako kwanza, because unaangalia wale watu wamekuwa wakihusika na DCI Fred, wanakuja baadaye wana kuchukua pesa, kama vile Senior Dave wakati alikuwa ameshikwa kule milimani kule, tuliona DCI Fred alikabiliana mguu zaidi ya 100 na wote kabisa. Naye mtu naye Mungu asaidie huyu DCI, ako na akili nyingine sana, anajua criminal wakiwa hivi, mimi nitawafanya namna hii na niweze kwenda through. So wakati unakuja ati wewe OCS unasema ati mtu aliuawa ati no, where is the evidence? Kuna kitu inaonyeshwa akiuawa, nani aliuawa na aliuawa kivipi? We tuliona we mwenyewe wakati ulikuwa umeandikia Kibet message ati mkifika kule muende muwaue kule msituni. Hiyo evidence iko pale, na sasa hakuna njia unaweza kuepuka. Kile kingine ni kwamba kuna kitu inaitwa responsible journalism. Si ati kila kitu unaweka tu na assume kwamba itasaidia wakati mtu anaangalia pale. You have to make a follow up. Story ukiweka pale, angalia kama huyu mtu amesaidika, umeenda extra mile kuweza kuona, lakini sio kazi yenu tu YouTubers kuwa ati ni chumbo tu, yani yako tu ni kuweka hiyo tu, yani utengeneze content hiyo. Ulafi wachaneni nayo, be helpful. Lazima mkopi vile Senior Dave huwa anasaidia. Kwani si Senior Dave alizaliwa mino mbinguni? Si amezaliwa kama nyinyi? You can be as like him as well. Kuna mahali aliandikia Mungu, lakini maombi inasaidia. Wacheni mambo ya kusema ati waganga au daktari nini. No, daktari mkubwa ni Roho Mtakatifu, na ndio unaona Senior Dave anapitanga vitu nyingi sana. Hata hii tu ni kitu atapitia tu.
Na hii kitu ya Senior Dave itachoma na itachoma polisi wengi sana, because hii kitu itachimbuliwa vitu nyingi sana ikienda pale kotini na kuanza kusomwa message iende kitu inaitwa and delete, italeta tu hata kama ni message zilianzia lini, huyo si zote zake zisomwe, kibeti zake zote zisomwe, huyo OCPD. Na staki Dennis afan, mimi officer Dennis wa IPOA, tunakuangalia hii kesi isikuwe kama ile ya Ojwang ile aliuawa, tukaona mtu mkubwa ya IPOA anakuja kutoa statement akiwa na polisi. Stop this, we don't want to see any corruption in that case. We are watching you. Na usikuwe kabisa utakuja kuuza Fred mkiwa mnafanya no. Tunataka uonyeshe ujasiri na uonyeshe ukomavu. Period. Time when everybody will come to pay for this suffering of Senior Dave. One day, one time, time will come. And God doesn't sleep. We have to wake up. And this government of Kenya should know that this is not a police government. No way. Hatutaruhusu polisi hiyo ikifanya vile nataka. Inawezekanaje OCS ati inakuwa Dennis anaongea na OCPD inakuwa ni kama amekuwa trash? Ati OCS anasema hapana, ati fani unajua hata kama anakuheshimu, na finally anakuja kukataa na Senior Dave amtese. Huenda ikawa hata Senior Dave atatoka pile pale akiwa kabisa amekanyangwa makende, hataweza pata watoto na ako na Cynthia peke yake. I'm very annoyed and I'm perturbed by this, what is going on. YouTubers, wake up. This is a wake up call. You should wake up. Nataka kuona ikifika leo jioni na kesho, YouTubers mwingia pale, wacheni ujinga yenu. Please stop this stupidity. Yaani kazi yenu kuweka tu ati Senior Dave amekufa nini? Ati mafans wa Senior Dave wanieleze, utaelezewa nini? We don't want to see. Hata kama ni analysis, unajua vile tunafanya. Mimi nataka kushukuru mtu anaitwa Malaika Kimani pale Norway. Nataka kushukuru Madam Doreen Khavetsa. Nataka kushukuru pia mtu anaitwa Ango Simeon. Hawa tu ndio watu naona wako active. Why are the others who call themselves friends of Senior Dave? Stop fooling us. Nataka kuona wake up. Hii ni wake up call. YouTubers wake up, ndio nataka kuona vile mtapigana juu ya Senior Dave. Ikiamka kesho tuwe na matunda. Mimi sijitokezangi sababu ya kazi yangu and because of my security of my work. Lakini lazima muamuke, huwa tunaangalia. I hope everybody will understand this. God bless you. Thank you.
Guys, mmesikia hiyo message inahusu mafans, YouTubers. I think the main point anajaribu kumaanisha ni watu watoke kwa ground, as in waandamani. Hii kitu ikuwe serious. So hiyo message ikikutouch, make sure you share this video ifikie kila mtu ambaye anahusikana na Dave. Tycoon na Elvis wamesikia message. That is a journalist, sio mimi. So sitaongezea na sitaondoa chochote. Hiyo message ndio amenipatia ikiwa hivyo. Na last time mlisikia alikuwa amepiga simu wapi? Kwa IPOA office. Na kuna hiyo message iko pale kwa wale ambao hawaja watch. That message iko pale chini kwa videos zangu, you go and watch. Then today is on Sunday. So probably maybe by kesho Monday ama wiki ikiendelea atakuwa ametupatia taarifa kamili kutoka kwa IPOA office, ajue kama hiyo kesi iko huko ama ajue atatusaidiaje mambo na kesi, at least hii kitu iende sana. Guys, kama huyo ni fan anajaribu kusukuma hivi, where are the YouTubers? Wanauliza YouTubers wengine wako wapi? Inamuuma hadi wanakumbuka wakati nani anaitwa aje, Pastor Show, wakati alishikwa, YouTubers hawakuungana mikono wamsaidie wakati alikuwa kidnapped. Then this is another story tena ya Senior Dave ime happen. Then sasa kuna marafiki wa Dave, achana nao small YouTubers. Kuna YouTubers marafiki wake wakubwa wamenyamaza, this thing is just happening na wako guys, alafu wanajiita marafiki. That's very bad guys.
Tunaandamana maana hii kitu, imagine this is the fourth day, hatujajua Senior Dave yuko wapi, hatujui anakula nini, we don't know what is happening, then hatujui ni nini inaendelea kwa hiyo station. Guys, that is the message. Mkuwe na siku njema. Today is on Sunday. Make sure mwombee Dave, mwombee Senior Dave kwa ujumla. Let me hope hajakosea mtu, but anajaribu kurekebisha. Anyway, bye.